Karibu tena mwanafamilia wa Simulizi Arena katika kipindi chetu cha The Point 5. Leo nimekuja na mada inayozungumza ni kwa nini watu hubadilika baada ya kufunga ndoa. Yaani unakuta ulikuwa na mtu wako mnaenda vizuri, lakini mara baada ya kufunga ndoa tu mambo hubadilika. Sasa kuna sababu nyingi kwa nini baada ya kufunga ndoa watu wanaweza kubadilika. Lakini hapa nitakwenda kuangalia sababu 5 ambazo hizo zinazopelekea watu wengi kubadilika baada ya kufunga ndoa. Sababu ya kwanza, kuacha kujifunza zaidi kuhusu mwenzi wako. Mara baada ya ndoa unaweza kugundua mambo mapya kuhusu mwenzi wako ambayo hukuyajua kabla ya ndoa. Sasa basi, usiishie kuridhika kwa yale uliyojifunza wakati mko naye kabla ya ndoa, kwa sababu kwenye ndoa ni kitu kingine, kabla ya ndoa ni kitu kingine. Hivyo basi usitosheke na yale mafunzo au vile ambavyo umejifunza kuhusiana na mwenzi wako kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa watu wengi wanakuwa hawaishi sana kwenye uhalisia. Kwa hiyo usitosheke na kile ambacho umejifunza kabla ya ndoa. Ina maana kwamba baada ya kufunga ndoa basi inabidi sasa uchukue muda zaidi wa kuweza kusoma tabia za mwenzako, kujifunza vitu vingi kuhusiana na mwenzako ili muweze kwenda sawa. Sasa watu wengi swala hili wanalisahau, wanaamini ya kwamba wamejifunza kabla ya kuingia kwenye ndoa, hawapaswi kujifunza baada ya kuingia kwenye ndoa. Hapo sasa unajikuta mambo yanaenda tofauti, ndio mahusiano yanaanza kubadilika, hisia zinakufa, mapenzi yaliyokuwepo awali na yenyewe yanapotea. Kwa hiyo usiache kujifunza mara baada ya kufunga ndoa. Unatakiwa baada ya kufunga ndoa uendelee kujifunza, kwa sababu sisi ni binadamu, huwa tunabadilika siku baada ya siku, na huwa tunabadilika kulingana na mazingira, na huwa tunabadilika kulingana na uchumi pia. Kwa hiyo unapaswa kuendelea kujifunza kila siku unayoishi naye mwenza wako katika maisha yenu ya ndoa. Sababu ya pili, kutofahamu kuwa unaingia kwenye majukumu mapya. Hii ni sababu ya pili. Ndoa inaweza kuleta majukumu mapya kama kulea familia, kazi za nyumbani na masuala ya kifedha. Kwa hivyo basi, wewe kama mwanandoa au wewe kama mtu unayetarajia kuingia ndani ya ndoa, unapaswa kuelewa kwamba hatua unayokwenda ni hatua inayokupelekea kupata majukumu mapya, kama mama kumlea baba, baba kumlea mama. Vilivyo hivyo kwa baba na mama kulea watoto. Hayo ni majukumu ambayo hamkuwa nayo kipindi hamjafunga ndoa. Sasa unakuta mtu anaingia kwenye ndoa anasahau kwamba majukumu mapya yanakuja mbele yake, kwamba yeye anatakiwa abadilike, atoke pale alipokuwa, ajiandae kuingia katika majukumu mapya ya kulea familia. Sasa unaposhindwa kuendana na hiyo hali au unaposhindwa kubadilika kisaikolojia na kuamini ya kwamba unaingia kwenye stage ya majukumu mapya, hapo utapelekea ndoa kuvunjika au mahusiano hayo kuzorota, kwa sababu utakuwa hujui nini unapaswa kufanya na wakati gani na kwa nani. Sasa ukishashindwa kujua namna gani ya kufanya na muda gani wa kufanya na wakati gani unatakiwa utafute pesa kwa ajili ya kusaidia familia yako, hapo moja kwa moja hautaweza kumanage hiyo ndoa. Kwa hiyo utakuta mambo yanaanza kukubadilikia, aidha mwanamke aidha mwanaume. Kwa sababu kama unashindwa kupambana na kutafuta pesa ili kulea familia, unafikiri mkeo nyumbani atafanyaje? Au labda wewe mama, mme anaacha mazingira yote ya nyumbani sawa, kama pesa na vitu vingine, lakini akirudi nyumbani anakuta hakuna chakula, hakuna nini, hakuna nini. Unafikiri hapo kutakuwa na kuelewana? Automatically lazima kutakuwa na mabadiliko yanajitokeza siku baada ya siku. Kuna mwingine anaweza asiseme akawa nalo moyoni, lakini kuna mwingine akalisema. Shukuru kwa mtu anayelisema, kwa sababu unaweza ukajirekebisha. Lakini kwa huyu ambaye alisemi ni mbaya zaidi, kwa sababu utakuta kwamba na yeye wewe umeapply hivi, yeye ana apply vile. Matokeo yake mnashindwa kwenda njia moja. Sasa hapo ndipo mabadiliko yanapokuwa yanatokea. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini na kujiandaa kisaikolojia kwamba na kwenda kwenye ndoa na kwenda kuanza majukumu mapya. Jambo la tatu ni mawasiliano duni. Mawasiliano yanaweza kubadilika baada ya ndoa, na mara nyingine watu wanaweza kupata ugumu katika kuelewana. Na kama ambavyo tunaelewa kwamba mawasiliano ni kitu kikubwa sana katika mahusiano yoyote. Yaani unaweza ukasema kama ni uti wa mgongo katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu bila mawasiliano ni vigumu kumuelewa mwenzio nini anataka. Amekwazwa na nini? Yupo katika hisia gani? Kwa hiyo unapaswa kuwa na mawasiliano mazuri. Sasa watu wengi wanapoingia katika ndoa wanaamini kwamba nimeshampata, nimeshamaliza. Yale mawasiliano kama yalivyokuwa zamani wanayatoa. Kwa mfano, ulikuwa unaweza ukawa upo kazini, yeye yuko labda kwenye mihangaiko yake, ukamtumia message kwamba hey, hello sweetie, unaendeleaje? Uko poa, umekunywa chai? Message kama hizo unaweza ukakuta zinapotea baada ya kuoana. Sasa mimi nimezizoea. Leo hii tu ghafla baada ya kuingia kwenye ndoa, wewe umebadilika, hauzitumi tena kwa kuamini kwamba tayari umeshamaliza, tumeshaingia kwenye session nyingine. Lakini ndoa ni kama stage, sawa, ya mapenzi yenu mlioyaanza, sawa. Sasa ile stage isiharibu kile mlichokianza hapa nyuma. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu ukishafunga ndoa haimaanishi utabadilisha maisha uliokuwa unaishi na mtu wako. Ingawa tofauti kubwa ni kwamba huyu mwanzoni alikuwa labda anakuja analala mara moja mara mbili au wiki akaondoka. Kwa sasa unalala naye kila siku, unaamka naye kila siku, lakini kitu hicho hakikufanyi wewe ushindwe kutekeleza yale mambo uliyokuwa mnayafanya awali. Kwa hiyo sasa utakapopunguza mawasiliano au utakapobadilisha mfumo wa mawasiliano, mara nyingi inapelekea mabadiliko katika hiyo ndoa yenu. Nakuta mtu anaanza kubadilika. Sasa alikuwa anategemea kwamba kuna message itakuja kwa mpenzi wangu, labda anitakie siku njema au anitakie asubuhi njema, lakini huko nawaza kama kaamka asubuhi, kwa nini namtakia asubuhi njema? Kwa hiyo unapaswa kuwa makini. Ndoa isitufanye tuache mawasiliano tuliyokuwa nayo awali. Ndoa isitufanye tushindwe kuishi maisha ambayo tulishazoeshana. Sawa? Jambo la nne, mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu ya Simulizi Arena, ni kuwa na matarajio ya tofauti. Kuwa na matarajio ya tofauti. Hapa kuna watu wengi sana huwa wanafeli kwa sababu mtu wako kwenye mahusiano anaona kuna vitu kwa mwenzia haviendi sawa. Lakini kwenye akili yake anatarajia kwamba baada ya kufunga ndoa huyu mtu atabadilika. Atabadilika na atakuwa vile ambavyo mimi nataka. Umeona? Sasa ukishaweka tarajio la hivyo, mwenzio hafahamu kwamba kile kitu kinakukera au kile kitu kinakuboa, hajui, yeye anaona yuko sawa. Lakini wewe unaogopa kwamba nikimwambia sasa hivi kuna uwezekano tusiendelee na stage inayofuata. Unaanza kulificha lile jambo. Sasa mara baada ya kufunga ndoa, mwenzio ndio nature yake, ndivyo alivyo. Kwa hiyo ataendelea kuishi hivyo. Kwa hiyo jinsi anavyokuwa anaishi vile, wewe kwenye moyo wako unazidi kuchafuka. Automatically unajikuta unabadilika, hautakuwa na furaha katika ile ndoa, hautakuwa unampenda. Yani vitu utavifanya tu kwa sababu uko ndani ya ndoa, lakini hautafanya vitu kwa mapenzi au kutoka moyoni kabisa kwamba okay, sasa nafanya kwa mke wangu au sasa nafanya kwa mume wangu. Hiyo inasababisha kwa kiasi kikubwa sana kuvunja ndoa. Yani hiyo inasababisha kwa kiasi kikubwa sana. Unapaswa kuwa muwazi ili mwenza wako ajue, ili pia ujue, kwa sababu tunatakiwa tuelewe sio kila mahusiano yanatakiwa kufika kwenye ndoa. Kwa hiyo unapomwambia mwenzio ukweli, akibadilika, ewala, maana yake huyo ni mwenzio na mnaweza kwenda pamoja. Asipobadilika, Maana yake aidha ukubaliane na ile tabia anayoishi nayo na wewe uichukulie kwa kawaida uendelee kuishi nayo, au uachane naye na kuanzisha maisha mengine. Kwa hiyo usiweke matarajio ya kusema kwamba baada ya ndoa huyu mtu atabadilika. Hilo haipo hivyo hata siku moja. Kwa matokeo yake utaingia kwenye ndoa mwenzio hatobadilika. Sasa watu watashangaa siku mbili tatu ndoa inakuwa kama jehanamu, panawaka moto. Kila leo mnakwenda kusolve, kila leo mnakwenda kusolve, kila leo mnakwenda kusuluhisha. Mwisho wa siku mtashindwa kuishi kwa amani. Kwa hiyo usiweke matarajio kwamba baada ya ndoa natarajia hichi. Ishi ndoa iwe ni stage tu ya kwamba okay, tumeishi kwenye mahusiano, sasa tunatoka haya mahusiano ya hivi tunaenda kwenye ile level nyingine ya mahusiano, lakini mfumo wenu wa maisha huwa ni yale yale. Mifumo ya maisha huwa ni ile ile. Mifumo ya maisha huwa haibadiliki kwa sababu una cheti cha ndoa au kwa sababu ulifunga ndoa. Haipo hivyo. Mifumo ya maisha ulioishi kwenye uchumba ndio mtakuja kuishi huku. Utofauti huku mlikuwa mlali pamoja kwa muda mrefu, huku kila ukilala ukiamka unaye. Kwa hiyo kabla hujaingia unatakiwa uone kwamba je, huyu anaweza kuendana na matarajio ambayo mimi ninayo? Na matarajio hayo ambayo wewe unayo usisubiri kuya-apply au kuyaeleza baada ya kufunga ndoa. Yaishi, yaeleze kwa mwenza wako kwamba mimi natarajia hichi kutoka kwako. Kwa hiyo wakati mnajiandaa kuendelea kwenye ndoa, unaangalia je, lile tarajio lako linafuatwa au halifuatwi? Okay, nafikiri tumeelewana mpenzi msikilizaji. Jambo la tano na la mwisho mpenzi msikilizaji katika makala yetu hii ni swala la kuwa mbinafsi. Kuwa mbinafsi. Watu wengi mara baada ya kufunga ndoa tu wanabadilika, wanaingiwa na tabia ya ubinafsi. Unakuta kuna mambo anayafanya bila mwenza wake kuelewa au bila mwenza wake kujua. Sasa vitu hivi huwa unaweza ukavificha, lakini kwa muda, kwa sababu kumbuka kwamba huyo mtu unaishi naye, sio anakuja na kuondoka, unaishi naye miaka yote. Sasa kama unaishi naye na unamficha, unakuwa mbinafsi katika mambo yako. Wewe unafikiria kutakuwa na ndoa iliyo thabiti hapo? Jibu ni hapana. Kwa sababu palipo na usiri hapawezi kuwa na maendeleo. Mnapokuwa wawili, Mungu anawabariki vile vile wawili, lakini huwezi kubarikiwa kama unafanya jambo lako la kibinafsi. Unapofanya jambo lako la kibinafsi, Mungu hawezi kukubariki kwa sababu aliwafanya nyinyi mkawa kitu kimoja. Manake lako lake, lake lako. Sasa unapoanza kuwa msiri, unapoanza kuwa mbinafsi kwamba ili wacha nilifanye peke yangu huyu asijue, Hipo siku Mungu atalifunua kwa mwenzio. Je, baada ya kulifunua unafikiri nini kitatokea? Lazima mwenzi wako atachukia. Automatically akichukia, ndoa hiyo haiwezi kuwa na amani. Na kukisha kosekana na amani ndani ya ndoa, madhara yake ni kwamba ndoa huenda ikavunjika. Mwisho wa siku ukaonekana ni mtu wa ajabu kwamba mmekaa kwenye mahusiano, wakati mwingine mmekaa miaka 4 5, lakini ndani ya ndoa hata mwaka hujafika mmeshashindwana kwa mambo ya ubinafsi. Ukipata chako umeficha. Bwana, mshahara wangu, lakini wewe kwako unaficha. Bwana, kuna overtime hii, wewe ya kwako unaficha. Mwenzio hajui. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, unapaswa kuwa makini na hivyo vitu ili ndoa iendelee kuwa imara, kwa sababu vitu hivyo ndio vinasababisha mabadiliko mengi ndani ya ndoa. Watu wanabadilika kwenye ndoa, wanakuwa kama mbogo kwa sababu ya hivyo vitu. Lazima kuelewa na kuviepuka ili uweze kuwa na ndoa yenye amani wakati wote, ili muweze kujenga familia bora. Asante kwa kunisikiliza mwanafamilia wa Simulizi Arena. Vile vile kama ilivyo ada, Tunakuomba ikiwa kama ni mpya kabisa, usisahau kusubscribe, bonyeza alama hiyo ya kengele ili uweze kupata notification ama taarifa za makala zetu zinapokuwa zinatoka. Niliyesimulia nafahamika kwa jina la Gerard Nguya, napatikana kwa namba 0693 44 90 30. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuwa pamoja, tuweze kupeana ushauri, mawazo ili kuweza kujenga furaha katika maisha yetu ya kila siku. Asanteni.